And welcome again
Karibuni tena
to Secrets to Wellness.
katika siri za ustawi na afya njema.
We've been studying a remedy for wellness.
Tumekuwa tukijifunza tiba kuhusu ustawi au afya njema.
We've studied water
Tumejifunza kuhusu maji na tumejifunza kuhusu mazoezi
and exercise and some on love last night.
na tumejifunza kuhusu upendo kidogo jana,
And we'll do a little bit tonight on trust in divine power.
na leo kidogo tutajifunza kuhusu kuamini nguvu za Mungu,
And then lifestyle.
na tutaingia katika mtindo wa maisha.
You see, our health improves when we trust in God's unconditional love.
Afya zetu zinaboreka tunapoamini upendo wa Mungu usio na masharti.
God is love.
Mungu ni pendo.
1 John 4:8 says God is love.
Yohana wa kwanza 4 mstari wa 8 anasema Mungu ni upendo.
And God loves you with an unconditional love.
Mungu anakupenda kwa upendo usio na masharti.
And love is a gift from God
Upendo ni zawadi kutoka kwa Mungu
that has a wonderful healing power.
ambayo iko na uponyaji wa ajabu sana.
1 John 3:1 says,
Yohana wa kwanza 3:1 anasema,
"Behold, what manner of love the Father has bestowed on us,
tazameni ni pendo la namna gani Mungu alilotupatia
that we should be called children of God."
kwamba tuitwe wana wa Mungu.
So my friends, you are a child of God.
Kwa hiyo marafiki zangu, sisi ni watoto wa Mungu.
You're a daughter and a son of God.
Wewe ni binti na mwana wa mfalme.
You're a child of the King.
Wewe ni mwana wa mfalme.
And God's love is supplied unconditionally.
Na upendo wa Mungu unatawanywa kwetu, tunapewa bila masharti.
But I must take it.
Lakini ni lazima niupokee, ni lazima niule, kisha unirutubishe.
I must feed on it to be nourished by it. And daily remind yourself, my friends,
Kila siku jikumbushe
that God cares for you.
kwamba Mungu anakujali.
So he wants you to be in health.
Kwa hiyo Mungu anataka uwe na afya njema.
So trust in this divine power.
Kwa amini uwezo wake mkuu.
It is one of God's laws of health.
Ni moja ya sheria za Mungu za afya.
1 Peter 5:7 says,
Petro wa kwanza 5:7,
casting all your care upon him,
mtwisheni Bwana fadhaa zenu,
for he cares for you.
maana hujishughulisha na mambo yenu.
He cares for you so much
Anatujali sana
that he wants you to live longer, healthier, and happier.
kiasi kwamba anataka tuishi maisha marefu yenye furaha na afya tele.
Isaiah 26:3 and 4 says,
Isaya 26 fungu la 4 anasema,
trust in the Lord forever,
mtumaini Bwana milele,
for in Jehovah the Lord is everlasting strength.
kwa sababu katika Bwana Yehova yeye ni mwamba.
So you are going to get strength from this God.
Kwa hiyo tutaanza kuonyesha kuhusu huyu Mungu.
He's interested in your well-being.
Yeye ana shauku sana na ustawi wako,
And he longs for us to experience life in all of its wonders.
na anatamani sana tupate uzoefu wa maisha katika maajabu yake na fahari yake na yote anayotupatia.
He wants us to have an abundant life.
Anataka tuwe na maisha tele.
And loving God and trusting in divine power
Unapompenda Mungu na kutumaini nguvu zake,
is a key, my friends, to overcome any health-destroying habit.
ndio ufunguo mkubwa katika kushinda tabia zote zinazoharibu afya zetu.
Faith is not telling God what I want
Imani sio kumwambia Mungu kile unachotaka na uamini kwamba atakupatia,
and believe he'll give it to me. Faith is seeking God's will for my life.
lakini imani ni kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
And God's will for you,
Na mapenzi ya Mungu kwako, kwa kila mmoja wetu hapa,
for everyone here, is that you live an abundant life.
ni kwamba uwe na maisha tele.
And so courage and hope and faith,
Kwa hiyo ukiwa na tumaini, ukawa na imani, ukawa na huruma,
sympathy and love promote health.
ukawa na upendo, hayo yote yanaboresha afya na maisha marefu.
So you need to reach out and accept God's unconditional love.
Kwa hiyo unatakiwa kupokea upendo wa Mungu usio na masharti.
But do our lifestyle practices make any difference at end time?
Hivi kweli inajalisha kile tunachochagua katika maisha yetu ya baadaye?
Well, our choices can either add or subtract years from our life.
Chaguzi zetu zinaongeza au zinapunguza ubora wa maisha na maisha kwa ujumla katika maisha yetu.
So we can either add years or subtract them.
Kwa hiyo tunaweza tukaongeza maisha katika maisha yetu au tukapunguza maisha kabisa katika maisha yetu.
And the way we take care of our bodies here on earth
Na vile tunatunza miili yetu leo hapa duniani,
is the same way we'll take care of them through all eternity.
ndio hivyo hivyo tutakavyotunza maisha yetu huko katika umilele.
So we need to care for our bodies now.
Kwa hiyo tunatakiwa tuzitunze afya zetu sasa.
And a healthy lifestyle necessitates healthy choices.
Mtindo bora wa maisha sasa unajalisha chaguzi bora.
But an unhealthy lifestyle is often the result of poor choices.
Mtindo mbaya wa maisha unatokana na chaguzi mbaya.
So we're going to look at temperance tonight.
Kwa leo tutaangalia kidogo kuhusu kiasi
Now we define temperance this way.
na tutaelezea kuhusu kiasi kwa namna hii.
Temperance is using wisely that which is good.
Kiasi ni kutumia kwa hekima kile ambacho ni chema katika afya zetu,
And temperance means abstaining from everything that is harmful,
na kiasi pia kitakuwa kina maana kuachana kabisa na yale yote ambayo ni mabaya katika afya zetu.
like drugs
Kwa mfano, madawa ya kulevya, pombe, tumbaku na vinywaji vyenye kafeini.
and alcohol and tobacco and caffeine. True temperance
Kiasi halisi
teaches us to dispense with everything that is harmful
inatufundisha kuachana kabisa na kutoa yale yote ambayo ni mabaya kwetu
and use judiciously that which is good.
na kutumia kwa busara vile ambavyo ni bora katika afya zetu.
So first, stay away from everything that's harmful
Cha kwanza kabisa, kaa mbali kabisa na vile vyote ambavyo ni vibaya katika afya yako,
and use moderately that which is good.
na tumia kwa kiasi vile ambavyo ni vizuri.
Now, we can get these principles out of the Bible,
Na tunaweza tukapata hizi kanuni zote kutoka kwenye Biblia,
and if it's in the Bible, I believe it.
kwa sababu ikiwa iko katika Biblia basi ninaiamini.
Now, is that your decision tonight?
Je, huo pia ndio uamuzi wako jioni hii ya leo?
If it's in the Bible, you believe it.
Kwamba kama iko katika Biblia utaiamini?
How many believe it if it's in the Bible?
Hebu nani anaamini Biblia? Nani anaamini Biblia?
Yes.
Tuonyeshe kwa kuonyesha mikono.
That's good. And if it disagrees with the Bible, it's not for me.
Hicho ni kitu kizuri, na kama hakikubaliani na Biblia basi hicho kitu achana nacho, sio kwa ajili yako.
So we want to look at Scripture tonight.
Hebu tuangalie katika maandiko jioni ya leo.
And Revelation 14:6 and 7 says,
Ufunuo 14 fungu la 6 na 7 anasema,
Fear God and give glory to him,
mcheni Mungu na kumtukuza,
for the hour of his judgment has come.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
And worship him that made heaven and earth,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi,
the sea and the springs of water.
bahari na chemchem za maji.
What does it mean, my friends, to glorify God?
Ina maana gani kumtukuza Mungu?
How do we glorify God?
Tunamtukuzaje Mungu?
1 Corinthians 6:20 says,
Wakorintho wa kwanza 6:20 anasema,
For you were bought with a price.
kwa sababu tumenunuliwa kwa thamani.
You were bought with a price, my friends.
Umenunuliwa kwa thamani, rafiki yangu.
A very high price.
Thamani kubwa sana.
Jesus' blood.
Damu ya Yesu,
Jesus' death on the cross.
kifo cha Yesu msalabani.
Therefore, glorify God in your body
Kwa hiyo mtukuze Mungu katika mwili wako na katika roho yako, kwa sababu vyote ni mali ya Bwana.
and in your spirit, which are God's. Therefore, whatever you eat or drink,
Kila mlacho au mnywacho
or whatever you do, do all to the glory of God.
au chochote mnachokifanya, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
So we glorify God in our body
Kwa hiyo tunamtukuza Mungu katika miili yetu,
by what we put into our body.
yale tunayoweka ndani ya miili yetu.
And my friends, there are some lifestyle practices that destroys our body.
Marafiki zangu, kuna mambo mengine tunayafanya katika maisha ambayo yanaharibu miili yetu, kama uvutaji wa sigara.
Like smoking. Smoking is harmful to our health.
Uvutaji wa sigara ni mbaya katika maisha yetu.
In fact, tobacco is a major killer.
Tumbaku ni muuaji wa kwanza kabisa
And all over the world, look at they put on the cigarette cartons.
katika dunia yote. Angalia kile ambacho wamekiweka katika mche wa sigara.
Smoking kills.
Uvutaji wa sigara unaua.
Smoking kills.
Uvutaji wa sigara unaua.
Smoking kills.
Uvutaji wa sigara unaua.
Smoking is harmful to your health.
Uvutaji wa sigara ni mbaya kwa afya yako.
So we know that smoking is harmful.
Kwa hiyo tunajua kabisa uvutaji wa sigara ni mbaya.
And according to the Centers for Disease Control and Prevention,
Kutokana na kituo hiki kinachokinga maradhi,
smoking causes cancer,
Uvutaji wa sigara unasababisha saratani, magonjwa ya moyo, kiharusi, magonjwa ya mapafu, hata ugonjwa wa kisukari
heart disease, stroke, lung disease, even diabetes, and chronic obstruction pulmonary diseases.
na magonjwa mabaya yanayokuta mfumo wa hewa.
So with all these diseases,
Pamoja na haya magonjwa yote,
it's best to give up smoking
ni afadhali wachane na uvutaji wa sigara,
because smoking destroys our health.
kwa sababu uvutaji wa sigara unaharibu afya zetu.
And my friends, smokers have a 25% higher risk of a heart attack.
Marafiki zangu, wavutaji wa sigara wako na hatari kwa asilimia 25 kwa asilimia 25 zaidi kuliko wale ambao hawavuti sigara.
You see, the nicotine causes our arteries to shrink.
Kuna sumu iko katika sigara inaitwa nicotine, inasababisha mishipa ya damu kusinyaa.
So you have an artery, and when the arteries get smaller and smaller and smaller,
Na mishipa yako ya damu inapokuwa miembamba na miembamba na inaposinyaa,
then the blood gets caught and can't get through.
kwa hiyo tayari damu inakuwa ni shida, kwa sababu inakuwa inaganda, kwa hiyo haiwezi kupitiliza kwenye mirija ile,
And that causes a stroke or a heart attack.
na hiyo inasababisha upate kiharusi au mshtuko wa moyo.
And the cancer research in the United Kingdom
Wale wanaofanya utafiti wa saratani huko UK,
says smoking is the single biggest cause of cancer.
uvutaji wa sigara ndilo sababu kubwa ya kwanza kabisa vinavyosababisha saratani, na hii ni katika dunia nzima.
And this is in the world. And there are more than 2,000 chemicals in tobacco smoke.
Kuna kemikali katika tumbaku zaidi ya 2000 na zote zinajulikana kwa kusababisha saratani.
And 250 of these are known that they're harmful.
Na katika hizo kemikali 250 zinajulikana kabisa kwamba hizo ni mbaya, zinadhuru afya zetu.
And 70 are known to cause cancer.
Na katika hizo 70 zinasababisha saratani.
So tobacco smoke contains about 70 different cancer-causing substances.
Uvutaji wa sigara una visababishi vya saratani 70 humo ndani.
And every cigarette a person smokes
Kila mche mmoja wa sigara, sikiliza hiyo,
takes 14.5 minutes off your life.
inapunguza maisha yako kwa dakika 14.5. Hiyo ni ya kupigia nduru. Uwi!
Now, I don't want to take any minutes off my life.
Yaani mimi sitaki kabisa kuchukua uhai katika maisha yangu.
And I know you don't either.
Hata wewe hutakiwi kupunguza dakika 14.5 kwa kila mche wa sigara.
And every 8 seconds, someone dies from tobacco use.
Na kila sekunde 8 mtu fulani anakufa kwa sababu ya sigara. Hiyo ni ya kupigia nduru tena.
I think we should have an illustration.
Hebu tuweze kuonyeshea mfano.
I think you should illustrate. Come up here.
Njoni, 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 njoni tuonyeshee mfano.
Okay.
Njoni tuonyeshee mfano. Hii labda hutaielewa mpaka tuonyeshee mfano.
Now this will illustrate every 8 seconds someone dies from tobacco smoke.
Kila sekunde 8 mtu fulani anakufa kwa sababu ya sigara.
So let's just count down.
Hebu tuendelee kuhesabu hizo sekunde.
Tick, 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 tick.
Tik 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 tik.
One goes down.
Huyo tayari amekwenda zake chini.
And then another. Tick, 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 tick.
Tik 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 tik.
And another goes down.
Huyo mwingine naye anakufa.
And then tick, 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 tick.
Tik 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 tik.
Another goes down.
Huyo mwingine naye anakwenda.
And then tick,
Tik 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 tik.
tick. Another goes down.
Huyo naye amekwenda.
Every 8 seconds.
Kila sekunde 8.
Now this is serious, my friend.
Hii ni mbaya, hii ni ya kupigia nduru. Piga nduru. Uwi!
This is serious.
Uwi! Hii ni kitu kibaya kabisa.
And the sad thing is about 1/3 of the males smoke worldwide.
Na mmoja kati ya wanaume watatu anavuta sigara.
So if you take 3 men,
Angalia, mwanaume wako wanaume watatu lakini mmoja,
then there's only one that doesn't smoke.
kwa ina maana kwamba huyo mmoja tu ndo havuti sigara.
But then if you go to some parts of the world,
Lakini ukienda katika sehemu zingine za dunia,
2/3 of them smoke.
wanaume wawili kati ya watatu.
So if you take 3 people,
Kwa hiyo ukichukua watu watatu,
2 of them smoke.
wawili wanavuta sigara na mmoja tu ndo asiyevuta.
Now, not these lovely young men.
Ninajua hawa hawavuti. Haleluya.
They're too smart for that.
Wao ni werevu zaidi, hawawezi kulifanya hilo.
Thank you.
Asanteni sana.
But worldwide, tobacco smoke causes nearly 6 million deaths.
Katika dunia nzima uvutaji wa sigara unasababisha vifo milioni 6 kila mwaka. Hiyo nayo ni ya kupigia nduru. Uwi!
Every
Kila mwaka.
And current trends show that tobacco smoke causes more than 8 million deaths annually by 2030.
Yaani inaonekana kwamba vifo hivi vitaongezeka by mwaka 2030, vifo milioni 8 kila mwaka kwa ajili ya sigara.
So by the year 2030, there'll be 8 million deaths
Kwa hiyo ikifika mwaka 2030 kina maana kutakuwa na vifo milioni 8 kwa sababu moja tu ya sigara.
every year from cigarette smoking.
Yaani kwa ajili ya uvutaji wa sigara tu kila mwaka.
And each day more than 3,200 young people,
Sasa balaa ndio hii, kila siku watoto zaidi ya 3,200 wanaanza kuvuta mche wao wa kwanza.
younger than 18,
Watoto wadogo kuliko wenye ambao wako chini ya miaka 18.
smoke their first cigarette.
Yaani wanaanza kuvuta sigara watoto 3,200 kila siku.
But yet, my friends, smoking is the leading cause of preventable death.
Hiyo inatisha. Uvutaji wa sigara unaongoza kwa kuleta vifo vinavyokingika.
By our lifestyle choice,
Na unajua tuko na chaguzi,
we can reduce that risk of cancer, of heart disease, of diabetes, and all these chronic diseases.
tunaweza tukapunguza hatari hiyo. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, haya magonjwa sugu yote.
So my friends, if you smoke
Rafiki yangu, kama unavuta sigara na unaangalia hii runinga na hii program inayoendelea, hebu fanya tu maamuzi ya wazi.
and you're watching this telecast tonight, make a clean break and say, no, I don't want to.
Tafadhali, tafadhali.
And the good news is this:
Na habari njema ni hii.
your lungs will improve,
Yaani utakapoacha sigara namna hiyo, mapafu yataboreka
and your risk of cancer decreases,
na hatari ya kupata saratani itapungua,
and your risk of heart attacks decrease,
na hatari ya wewe kupata mshtuko wa moyo itapungua,
and your risk of premature deaths decrease.
na hatari ya kupata vifo vya mapema itapungua, na utaona kabisa nguvu zako zinaongezeka,
And guess what? Your energy and endurance improve, and your whole health improves,
na utakuta afya yako yote inakuwa safi.
and your food will even taste better.
Ladha yako ya msosi itaongezeka.
So let's go through a few steps to stop smoking.
Hebu tuangalie hatua chache ambazo utafanya kama unataka kuacha kuvuta sigara.
If you are a smoker tonight
Kama kuna mvutaji wa sigara hapa na unataka kuacha kuvuta sigara, hatua ya kwanza ni hii.
and you need help to quit, the first step is this. Say, I choose not to smoke.
Sema, ninachagua kuacha kuvuta sigara.
Let's all say that together.
Hebu wote tuseme kwa pamoja, ninafanya uchaguzi kuacha kuvuta sigara.
I choose not to smoke. I choose not to smoke.
Hebu sema tena, ninachagua kuacha kuvuta sigara.
So then what do we do? We have water on the inside
Ya pili kabisa, kunywa maji mengi ndani ya mwili, kunywa maji.
because we need to get that nicotine out.
Kwa hiyo tunatakiwa kutoa ile sumu ya sigara itoke, itoke, itoke.
We need to flush the nicotine out.
Tuioshe ndani ya miili itoke.
So we drink lots of water,
Kwa hiyo tunywe maji mengi.
and you'll get exercise,
Alafu sasa tuanze kufanya mazoezi.
trotting to the restroom, and that's good,
Alafu tunafanya mazoezi ukitrot kwenye afya njema, unafanya namna hiyo.
because water is the beverage designed for health.
Kwa sababu maji ni kinywaji kilichoundwa kwa ajili ya afya zetu.
And then water on the outside,
Alafu oga sasa ili hata harufu ya sigara nje itoke.
so we can get rid of that nicotine.
Utoa, toa, toa hiyo.
And then exercise.
Alafu endelea kufanya mazoezi.
And then
Alafu tayari
take deep breaths.
pumua kwa nguvu kutoka ndani.
Breathe in through your nose
Vuta kutoka kwenye pua yako na utoe kwa pua yako.
and out through your mouth.
Vuta.
Breathe in through your nose
Weka kwenye pua yako na utolee tena kwa pua yako.
and out through your mouth. And eat lots of fruits and vegetables,
Alafu kula wingi wa mboga na matunda.
because there are so many nutrients in fruits and vegetables
Kuna kemikali ziko ndani ya mboga na matunda ambazo ni nzuri za kuosha hiyo sumu ya sigara.
that this will help when you have a craving.
Hiyo itasaidia itoe ile hamu na shauku ya kuvuta sigara.
And eliminate all caffeine beverages,
Wachana na vinywaji vyote vyenye kafeini,
because caffeine is a cousin to nicotine.
kwa sababu vinywaji vyenye kafeini ni binamu ya sumu mbaya ya nikotini iliyoko kwenye sigara.
And caffeine triggers a desire for nicotine.
Na unapokunywa vinywaji hivi, masoda haya yenye kafein yanakuletea hamu ya kuvuta sigara.
So those of you that are quitting smoking,
Kwa hiyo wale ambao mnaacha kuvuta sigara,
eliminate those caffeine beverages.
wachana na hayo masoda pia na mavinywaji yenye kafein.
And then get lots of rest.
Alafu pata mapumziko ya kutosha.
Rest is so important.
Kupumzika ni kitu muhimu sana.
And then trust in God.
Alafu muamini Mungu na atakusaidia.
He will help you. Because quitters always win.
Wote wanaojaribu kuacha sigara wanashinda.
And by the grace of God, you can win.
Na kwa neema ya Mungu utashinda. Haleluya.
Matthew 7:7 and 8 says,
Mathayo 7:7 fungu la 8 anasema,
ask and it will be given you.
omba na utapewa,
Seek and you will find.
tafuta utaona,
And knock and it shall be opened unto you.
bisha utafunguliwa.
Jesus says, just ask me for help
Yesu anasema omba tu msaada, omba msaada wangu na mimi nitakupatia.
and I will give it to you. Knock on my door
Gonga gonga, nigongee mlangoni mwangu na mimi nitafungua.
and I will open it out to you. So Jesus says, I'm going to help you.
Yesu anasema nitakusaidia rafiki, kwa sababu kila mmoja anayeomba anapokea,
For everyone who asks receives, and he who seeks finds,
na anapokea kabisa,
and to him who knocks it's open.
na yeye anayegonga anafungua.
So Jesus is stronger than any enslaving habit.
Yesu ana nguvu, ana uwezo kuliko tabia zetu ambazo zimetufanya kuwa watumwa.
Jesus is stronger than tobacco.
Yesu ana nguvu kuliko tumbako. Haleluya!
But you see, Satan deceives millions of even Christians
Shetani anadanganya mamilioni ya Wakristo
into thinking it doesn't make any difference how we treat our bodies,
wafikirie kwamba kile wanachofanya katika miili yao hakina madhara yoyote,
as long as our heart is right with God.
ili mradi mioyo yao imeambatana na Mungu.
But Jesus says, if you want to live to that healthy 100
Lakini Yesu anasema kama unataka kuishi maisha ya miaka 100 yenye afya njema
and all eternity,
na kuishi katika umilele,
follow my laws of health.
sikiliza na ushike sheria zangu za afya.
This, my friends, is God's health assurance plan.
Marafiki zangu, huu ni mpango madhubuti wa afya ambao Mungu ametupatia.
So if you're struggling with tobacco tonight,
Kwa hiyo marafiki zangu, kama unahangaika na umekamatwa na sigara,
just remember Jesus will help you.
kumbuka kwamba Mungu atakusaidia na atakuwa pamoja na wewe na atakupatia uwezo wa kushinda sigara.
He'll be near you, and he'll give you power to overcome.
Haleluya!
And so follow Jesus' way,
Kwa hiyo fuata mpango wa Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu ndio mpango sahihi.
for God's way is the best way. And God bless you as you determine
Mungu awabariki. Kama vile
to follow God's way.
mtakavyoamua kufuata mpango wa Mungu.
God bless you.
Mungu awabariki.